Niko fiti bwana.
Uko fine kabisa.
Kabisa.
Songa Songa, weka police spokesman, tumeona mtu mwenye alikuwa anaua watu pale Kware, alikuwa anaua watu pale Kware, amepatikana. Yaani anaua, anakatakata kwa gunia, alafu anatupa pale kwa Kware, amepatikana. Wewe kama police spokesman una yapi ya kusema?
Asante sana Face Moja. Nimeshukuru Mungu kwa siku ya leo. Kwanza nashukuru Patrick Osoi. Patrick Osoi the sixth 2027. Sasa hatutaki ule mtu wa Kenya wanajua. Tunataka kijana akiingia pale ni kudeal na kila kitu. Unaona? Kudeal na kila kitu. Kama vile nimesema Patrick nani Osoi. Sasa nikiproceed.
Songa.
Umesema hata mimi niliona wanasema mtu alikuwa anaua watu. Hey. Hey. Mtu alikuwa anaua watu anaitwa by the name Collins. Hey, Collins. Hizo jina zingine wa Kenya watatafuta, anaitwa Collins.
Anaitwa Collins Kahisia, inasemekana amekuwa arrested na DCI jana usiku. Yeye ndiye alikuwa anaua watu anatupa Kware, kwa ile dump site ya Kware.
Collins Kalisha.
Collins Kahisia.
Kalisha.
Yes.
Bwana Mungu ni nani? Mungu ni nani? Hata kwa Biblia imeandikwa tu vizuri, kila kitu iko na beginning, lazima kuwe na the end. Hii huyu jamaa mimi naweza sema kama police spokesman Kidi Songa Songa. Huyu jamaa hawezi huwa wale wote peke yake. Hiyo ni ukweli. Iko chini, hata Mungu anajua, lakini hawezi sema. Ule jamaa hawezi huwa wale watu peke yake. Hati kwe wasichana watu wanasema hawana nguvu. Kusema tu kweli, huyu jamaa ni kama alikuwa na rape wale wasichana, akisa rape alafu ndiye anachinja mtu. Ana rape, anamalizana naye kwanza kimwili.
Lakini DCI wamesema, si unajua DCI huwa wadanganyi maneno yao ndugu yangu.
Hawa Kenya tumezoea. Ya Ogola walichunguza mpaka leo hujapata. Ya Tom Mboya walianza naye 1969 hujapata.
Amepatikana Collins Kalisa, amepatikana na panti pamoja na panga ndugu yangu. Unaona?
Panti ya kwanza, panti ndiye nguo ya mwili ukishavaa ya mwisho, alafu ni mwili. Eh? It means huyu jamaa alikuwa na rape hawa wasichana, akisa rape ndiye anachinja. Na sikudanganyi. Wale wasichana ni watu wazima. Hata kama yeye ako na nguvu kiasi gani, uwezi rape mtu, ukisa rape mtu bado unapata nguvu ya kuchinja mtu. Unasikia hapo? Mwanaume so long as umelala na mtu unakata nguvu yako. For example, unalala kama burukenge. Na ni ukweli. Alafu tena upate nguvu ya kuchinja mtu. It means hao watu wako wengi baba. Wako wengi, hata kama wanakataa tuseme sisi ndio wazazi. Na hao ni masisi wetu. Sisi ni marelative yao watu. Unaona? Au bwana ule mtu ako na watu wengi si peke yake. Na yeye sababu the reason why anachinja watu, tunataka tujua anataka nini kwa binadamu. Mwanzo anataka nini kwa wasichana. Unaona? Tofauti kati ya mwanaume na wasichana, msichana ni kitu na organs kidogo sana. Juu macho ni the same, mouth ni the same. Unaona? Mapua ni the same. Unaona? Sasa ni private part ni tofauti. Ama ni aje? Alafu wako na matiti kubwa kuliko zetu. Hakuna kitu kingine. Juu kuna wanaume hata kuna wengine wanasuka nywele. Hata kuna wamama wengine wako na ndevu. Eh? Sasa tulikuwa tunataka kujua anataka private parts au watu kama anataka nini, anapeleka wapi? Na hii biashara nani alileta? Ndio nataka kusema tu kweli. Foreigners ndio wametuletea hii shida. Kumbuka ule Nigeria ilikuwa last year. Alilala na msichana wa Kenya, alafu at the same time anamchange. Alimchange kweli ama si kweli?
Ni mwaka ndugu yangu.
Ni mwaka tu Mnigeria alichinja.
Airbnb.
Sasa hata huyu Mnigeria ako ndani mahali amewekwa. Anafaa sometime kuna connection kati ya huyu jamaa na huyu Mnigeria. Juu ule pia alikuwa anachinja chinja tu vile huyu jamaa anachinja, huyu Collins anachinja. Na mimi nasema huyu jamaa angeachwa tu kwa mkono ya wananchi, sikudanganyi. Ule jamaa DCI awange mchukua. Ule jamaa alituletwe tu hapa Jacaranda, hapa mchana.
Mr. Songa Songa, kabla tuendelee mbele. Inasemekana huyo jamaa jina kamili ya yule jamaa ni, inasemekana jina kamili ya huyo jamaa anaitwa Jairus Okundi. Umepata information?
Jairus Okundi.
Ah, hiyo ndio jina sahihi ya huyo jamaa.
Jairus Okundi, huyu ni Mluya ama ni?
Inasemekana kwa media.
Nini Kisii? Ai, bwana na wametudisappoint aje bwana. Jairus Okundi. Huyu jamaa si Mkisii bwana, ule jamaa si Mkenya. Huyu jamaa hakuna Mkenya anafanya tabia mbaya kama hiyo bwana. Huyu jamaa amebandika tu hiyo jina. Kwanza ningekuwa Mkisii wa Kisii wa wote wangekuwa kwa barabara leo hii. Huyu jamaa bwana, ile ni uchungu. Hata kwa Biblia inasema hati dhambi zote hadi siku the same hakuna. Ile ni kubwa kuliko dhambi zingine.
Huwezi sema mtu ameiba kuku na mtu amechinja mwenzake, hizi vitu zinafanana. Hakuna.
So point hapa Songa Songa ni DCI wamesema huyu jamaa anaitwa Collins Khalisia, alafu na Wakenya nao upekuzi wao kwa social media wanasema huyo jamaa anaitwa Jairus Okunti. So we kama Songa Songa una ngapi ya kusema?
Unaona mtu, hata mtu kama mimi mtu nasema mtu kama mimi sahi within Nairobi unanijua Kidi Songa Songa.
So yani kuna contradiction ya majina mbili hapa ndugu yangu. Yes.
Lakini ukienda nyumbani hii Kidi Songa Songa utatafuta na utapata. Utapelekwa kwa nyumba ya guka yangu ule alisa kufa kitambo. Kuna jina ya nyumbani na kuna jina ya sana sana Jaluo. Unaweza pata na jina nyingine na tena kuna jina nyingine. Unasikia? Unaweza pata Kidi Songa Songa, lakini ukikuja mama yangu unatafuta Songa Songa. Solonga sikutoa picha yangu. Ndiye atasema huyu ni kijana yangu. Kuna jina wananiita naye nyumbani. Kuna sasa huyu jamani jina yake ya kukuua watu ni Collins. Jina ya kuua watu ni Collins. Jina yake ya really mamake alimpea ni Nyokundi.
Okunti.
Okundi. Nyokundi ama Okundi. Huyo. Ndiye nataka nijue huyu jamaa ningekuwekwa na yeye kwa room moja. Mimi sasa ningeuliza swali ya kwanza.
Wewe kama police spokesman.
Sababu gani alikuwa anaua watu? Wewe ukiua kuku unataka kukula kuku. Unasikia hapo?
Mr. Songa Songa unasema wewe kama police spokesman ungekuwa kwa room moja na yeye.
Wacha na huyu jamaa nikae na yeye sasa. Niulize, kama unataka kuua kuku, unaua kuku na sababu unataka kukula. Unasikia? Unataka kuua kondoo bado unakula. Unasikia?
Unataka kuchoma.
Ng'ombe pia unakula. Unasikia? Sababu gani alikuwa anaua wasichana? Eh? Sababu gani? Hata kama mtu alikula fea yake, fea aina gani hao wasichana wote walikula? Eh? Fea aina gani hao watu wote walikula ndiye kuja uwe wa Kenya vile anaua hao watu? Unasikia? Wasasi wanaumia. Beta uzike mtoto yako pale kama yeye ni ako na mwili mzima kuliko kuchukua mguu pale. Sasa mtu atachukua mguu aende naye Ukambani. Utapata Mkisii amezikwa Ukambani, Mkamba amezikwa sijui hizi North Eastern. Juu saa wao wote wametoka kwa different community. Huwezi sema wale wote ni Wakikuyu au wale wote ni Wajaluo. No, mtu anafaa shikwe na mwili mzima. Nasikia hapo?
Kwa hivyo kulingana na Songa Songa unasema huyu jamaa au watu waliua au wasichana walikuwa ni wengi, hakuwa huyu jamaa peke yake.
Bwana, hata wewe mwenyewe bwana, hata kama kondoo peke yako huwezi uwa mtu mmoja. Kondoo huwezi uwa mtu mmoja. Kondoo huwezi uwa mtu mmoja. Bwana, kuna wale wako na nguvu pia kama wasichana. Usione kwa wasichana wameua wote. Kuna mtu alikuwa strong, hata mimi kile Songa Songa ananibeba tu kama mawe hivi na ananitupa pale.
Kwa hivyo anadanganyiwa ama?
Huyu jamaa anatanga, ako na watu wengi kwa hii group yake. Kuna wale wa kushika tu hivi. Umejua? Kuna mtu wa kushika pande kusipande hii, unaona? Na ni kama ni kama wako na kamba. Usijue kuna mashini gani. Alafu kuna mtu tena ukishika hivi kuna ya kuchinja. Kaka. Unaona? Na kina sanga. Juu bwana huyu jamaa kuna mkono mbili. Kama mimi. Mkono moja bwana huwezi chinja mtu na anakuona hivi. Lazima pige nduru. Na tunataka kujua huyu jamaa alikuwa anachinja watu wapi? Hata mimi nikichinja watu hapa Soweto hapa. Nduru ya kwanza, hata kama mtu anapiga bibi yake, akipiga nduru, kwani wewe ni jirani unalala kiasi gani mtu anaua mwenzake for 1 hour, huwezi kusikia.
Na Mr. Songa Songa, huyu jamaa inasemekana anaishi pale kwa slums pale Mukuru. Na ndio maana nakuuliza, tuseme kwa mfano kama hapa Soweto, ukipiga mtu kwa nyumba next jirani hawezi sikia. Juu hata hiyo ndio kitu inashangaza Wakenya.
Bwana, hizi nyumba za 10 by 10, nyumba za 10 by 10 kutoka hapa mguu kama 5. Tena sometimes ni nyumba ya mabati. Nyumba ya mabati kama tandi pande ile ina reflect pande hii. Bwana, watu wanatupima bwana. Huyu jamaa seme tu position mahali kama hata ni Ngong. Hao watu walikuwa wanaua watu mbali. Pale ni mahali ya kuweka tu tools zake za kazi. Unaona? Pale si main point mahali wanaua watu. Huyu jamaa atandikwe tu vizuri. Washike hiyo makende yake na pliers. Unaona? Makende yake wanafanya bwana, ule jamaa mimi ningemshika tu hivi kusema tu kweli. Hiyo I'm sorry to say this. Makende yake ndiye ningeshika tu hivi. Ningemwambia au wapi main point si Jenga. Ni wapi? Hata kama ni wa huko Mai Mahiu, yuko hiyo forest tunaenda na yeye. Juu mimi niko na kika. Kuna wengine ameweka huko wajakufa. Sikudanganyi. Kuna wengine ameweka huko. Na nilisikia wakisema huyu jamaa alianza hii kitu kitambo. Na kama alianza kitambo, na kuna chokora alisema tu vizuri. Sababu gani tuna polisi pia tuna collect hapo. Kuna chokora alisema pale ati mtu akienda kumwaga mzigo pale polisi anachukuanga pesa.
Unasikia hapo? Polisi anachukuanga pesa ndio ufanye nini? Umwage mzigo pale. Nasikia? Na huyu jamaa kona Probox. Hata kama wewe ni kiasi gani pale kwa ile takataka ya Jacaranda, mapunda ndio zinakula pale ama malori. Mimi nikiona Rafo inamwaga kitu pale kila siku ama TX. Sababu gani mimi siwezi hata sema na hii TX inamwaganga kitu gani hapa? Bwana, hao watu watuwashi kutupima bwana. Sisi ni watu wazima na tumeenda shule.
Na Mr. Songa Songa, inasemekana kuna Wakenya pale social media, juu nimepitia comments, I hope hata umepitia comments. Kuna Wakenya wanasema huyu jamaa kushikwa, hiyo kitu iko scripted, inakaa huyu jamaa anadanganyiwa ama amelipwa pesa, inakaa serikali imelipa huyu jamaa pesa ndio akuje ajidanga, yani kubadilisha tension ya kesho ya mambo ya maandamano ya kesho. Wewe kama Mr. Songa Songa police spokesman, wewe unajua mambo mingi sana, una pia kusema
Bwana, hiyo pia iko. Hiyo pia iko. Bwana, serikali achana hii government.
wana drive attention,
Government achana naye.
ina drive attention.
Government ni ukweli. Government achana naye. Wanaweza chukua mtu upeleke useme wewe ni hivyo. Wanaweza chukua mfungwa ya kitambo, mfungwa. Ule aliwekwa hata mama yake alikufa kitambo, baba yake alikufa kitambo, ajui kwao.
Ana familia
Ana familia. Wewe ndiye tunataka kukuwekea hii kitu.
na tunakupea mamilioni.
Alafu tukupee pesa. Hii hakuna mahali yeye naona cell ndiye nyumba yake. Tutakuwekea hii kitu alafu useme ni wewe. Sasa mimi si DCI. DCI wajue hiyo judgment wanafanyia wa Kenya. Bwana, usijali. Mimi nataka kumwambia wazazi, lazima tulie kama binadamu, lakini kuna siku judgment ya ukweli inakuja. Judgment ya ukweli Mungu mwenyewe ndiye anakuja naye, akibeba faili ya kila mtu. Kile ni Songa Songa siku fulani uliua mtu, Mungu sikuwa mtu, atafanya tu wall pa evidence zote.
Mr. Songa Songa, vile hii vifo ilianza kujulikana na the same same siku ndo IG Koome aliresign. Inaweza kuwa IG Koome kuna mkono wake kwa hii vifo kulingana na kama police spokesman.
Siwezi sema, lakini yeye ni mkubwa. Sababu gani anasema hata yeye mwenyewe mi scandal anaweza kuwa naye. Polisi, ukiona polisi kwa barabara, hiyo pesa kuli peke yake. Hiyo pesa anakula na wakubwa. Hata wale wakuare wanachukuanga pesa pale, hii pesa bwana, hii pesa inaenda mbali. Unaona? Hii pesa inaenda wapi?
Mbali.
Mbali. Sasa polisi waseme kweli. Wakenya tumechoka. Na hata ukiacha hao watu wamekufa. Unaona? Nataka kumwambia kesho bado tuko kwa barabara kama kawaida. Mimi nitaenda.
Uko ama tuko?
Mimi kama Kidi Songa Songa, wewe najua hautaenda.
Sawa.
Wewe utaniona kwa TV nikienda, kama God willing nitaenda. Na watu wa bunge watajua mimi nitaenda. Nikikosa kurudi watanipeleka Migori.
So,
Unaona? Lakini mimi nitaenda. Nini juu sababu gani? Mimi saa hii siwezi omba Okanga, leo ni omba Okanga 100. Kesho ni muombe 100. Atakubali kesho kutwa anipe?
siwezi.
Hawezi, wacha waje tu na njaa yangu nipeleke kwa barabara. Yeye vile ameshiba kae pale nyuma. Unasikia hapo? Nataka kumwambia Wakenya, huyu jamaa ameua watu. Huyu jamaa hafai hata kupelekwa Kamiti.
Nani?
Huyu jamaa hafai hata kupelekwa Mombasa.
Sio yeye aliua.
Hata kama wamemwekea, mimi I don't want to know about him. Au jamaa atletwe hapa tu deal na yeye. Aletwe awekwe kwa mkono ya raia. Awekwe kwa mkono ya raia. Ni tujue ako na nguvu kiasi gani.
Sio yeye, amemwekea.
Ako na nguvu kiasi gani? Hiyo nguvu ako nayo ya kuchinja wasichana, achinje sasa wanaume wenzake.
Amemwekea bwana.
Na Mr. Songa Songa, watu walikuwa wamesema kesho wanaandamana kuhusiana na hii kifo ya Kware, na tumeona huyu jamaa ameshikwa. Inaweza kuwa labda Wakenya wameridhika kulingana na wewe kivyako kama police spokesman. Yaani kesho juu Wakenya walikuwa wamesema kesho ni maandamano mpaka Kware, na vile amekuwa arrested. So unaona Wakenya ni kama wameridhika kulingana na wewe kivyako venye unaona
Nasema hivi kama niko na uchungu. Kama mtu ama relative yako hajawahi kufa, utabaki kwa nyumba. Bwana, kama hujawahi enda mchari, uone baba yako ama mama yako ama sisi wako akilala pale, amewekwa uchi vile alizaliwa. Hata ukimwita Adhiambo, Adhiambo, hawezi kuamka. Ukimuita Onyango, Onyango, hawezi kuja. Unasikia hapo? Baba utaongea. Na kama Job 14, Job 14, Job 14 ijawahi, pastor hajawahi soma kwa boma yenu, wewe shukuru Mungu. Kama pastor hajawahi soma Job 14 kwa boma yenu, shukuru Mungu.
kwa boma yenu.
Mtu Job 14 ama Genesis ijawahi soma kwa boma yao, utaona anajua kifo ni nini.
Masaa sasa pastor anasema wa vijana wachukue watu mpeleke. Alafu ukifika pale kuna Biblia verse wanasomanga. Job 14, siku ya binadamu ni chache. Watasema mchanga itarudi kwa mchanga. Hata kama ni mwizi utamlia. Ndiye nasema Lewi, wale ambaye hajapoteza mtu wake bado atasema hey, mimi hata kuongea kwa wao watu bwana, mimi mdomo ni tamu lakini ninanishinda. Ya mwisho nikimaliza, watu wa Safaricom, kusema tu kweli,